Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imetoa kibali cha kuchapisha tangazo la wito gazetini kwa ajili ya kuitwa mahakamani kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda. Mbali na hilo, pia mahakama hiyo imebainisha kwamba wito huo unatakiwa kubandikwa katika nyumba na makazi yake Dar es Salaam na kijijini kwao Koromije, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, kwa lengo la kumpa taarifa ili ahudhurie katika kesi iliyofunguliwa dhidi yake. Makonda amefunguliwa kesi hiyo na mwanasiasa ambaye pia ni mwandishi wa habari Saidi Kubenea juu ya matumizi mabaya ya madaraka. Hatua ya uamuzi huo uliotolewa leo na hakimu mkazi Aaron Lyamuya unakuja wakati kesi hiyo ikitajwa, huku aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda akishindwa kufika mahakamani hapo, huku yeye akiwa ni mjibu maombi watatu katika kesi hiyo. Mawakili wa upande wa mleta maombi akiwemo Hekima Mwasipu na Nyaronyo Mwita wameiomba mahakama hiyo kutoa wito wa kutangaza gazetini na kubandika katika maeneo mbalimbali baada ya juhudi za kumpata Makonda kumpatia wito huo wa kuhitajika mahakamani hapo kugonga mwamba licha ya kufika mpaka katika nyumba anayoishi maeneo ya Masaki, ambapo walijibiwa kuwa Makonda alishahama katika nyumba hiyo. Awali wakitoa maombi hayo, wakili Mwita aliiomba mahakama hiyo kutoa wito wa kuchapishwa gazetini na kubandikwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika nyumba na makazi yake kijijini kwao Koromije, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, pamoja na katika ofisi yake ya zamani ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, bandarini na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Lengo ni apate taarifa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 103 cha sheria ya makosa ya jinai. Akirejea kifungu hicho, hakimu Lyamuya amebainisha kwamba kifungu hicho cha 103 kinatoa ruhusa ya kubandika wito kwenye nyumba na makazi yanayoitwa na si kwingineko kama inavyoombwa na mawakili wa utetezi, na hivyo anatoa ruhusa ya wito kupelekwa na kubandikwa katika nyumba na makazi ya mjibu maombi ambaye ni Paul Christian Makonda, pamoja na kuchapishwa katika gazeti ambalo linapatikana nchi nzima. Katika shauri hilo namba 1 la mwaka 2022, mbali na Paul Christian Makonda, wajibu maombi wengine wawili ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai nchini DCI, ambao kwa mujibu wa wakili wa serikali Daisy Makakala anayewakilisha katika kesi hiyo ameiambia mahakama ya kuwa wapo tayari kujibu maombi hayo katika wiki 3 zijazo, hivyo anaiomba mahakama kuwapangia tarehe na mahakama ikakubali na kupanga kesi hiyo kusikilizwa mwezi wa 3 tarehe 2 mwaka 2022. Katika shauri hilo, mleta maombi ambaye ni Saidi Kubenea anaiomba mahakama hiyo kumpa kibali cha kumshtaki aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda kwa matumizi mabaya ya madaraka na kuvamia kituo cha television cha Clouds mwaka 2017 kwa kile anachodai mamlaka husika zimeshindwa kuchukua hatua hiyo. Na kwa wakati wote ambao kesi imekuwa ikitajwa, mjibu maombi huyo ambaye ni Makonda hakuwahi kufika mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.